Kuzungumza. Mambo vipi dada?
Poa, mambo.
Uko vizuri kabisa?
Ya, niko vizuri.
Hongera sana kwa kazi.
Asante.
Kama unavyojua jana tulikuwa hapa tumekesha kidogo kwa masaa machache. Watu tumekula awali na vitu vingine. Kuna wengine walikuwa wanajiuliza leo kuna tukio gani, kuna tukio gani? Na pia tungetamani kufahamu kutoka kwako wewe mwenyewe, uweze kutuambia kile ambacho kiliendelea kwa siku ya jana, ulifanya kwa sababu gani na malengo yako ni nini?
Malengo ya kufanya, niliwekaga nia kwamba kuna sehemu nikifika lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nifanye sadaka kwa watoto wa madrasa, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofika, kwa sababu kila hatua ya mafanikio lazima tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa nilipofika kwangu pana thamani na kuna wengine wanatamani kuwa hapa nilipo. Kwa hiyo mimi namtanguliza Mungu kwa kila hatua yangu ya maisha yangu.
Snake Boy imekupa maarufu mkubwa sana, hasa kupitia aina ya uchezaji ambao umecheza. Watu wengi wamesema kwamba ni kama vile combination ilikamilika kati ya wewe na Kakoso. Siri ilikuwa nini labda pengine mara ya kwanza ulipoambiwa ufanye vile, labda siri ni nini tunatamani kujua kutokea hapo?
Niseme tu kwamba cha kwanza ni kwamba niliweza kuibeba karakta ya Kakoso kuwa mimi. Nafikiri ni hicho tu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilijitahidi kiasi fulani kuitendea haki, kwa sababu ni kazi ngumu mwanamke kucheza uhalisia wa kiume, lakini niliubeba na ni karakta ambayo imeniathiri. Kuna muda mpaka nikiongea naongea sauti ya kiume. Lakini ndio hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kiasi fulani niliweza kuitendea haki. Pia nishukuru viongozi wangu walioweza kunitengeneza mpaka nikaivaa sehemu husika.
Ilikuwa kuwaje ili wewe uingie kwenye Snake Boy? Pengine nyuma yake ulikuwa unafahamiana na Kakoso, Clam au mtu yoyote ambaye alikuunganisha au ilikuwa kuwaje?
Sikuwa nafahamiana nao kabla, ila baada kuwa wanahitaji kazi ndo nikaenda, ndo ikatokea nikapita, ndo tukawa familia mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu.
Maana ile karakta yani imewashtua watu wengi sana, sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kweli ni kama huyu ni kama Kakoso mwenyewe. Watu wengine wanajiuliza kwamba wana undugu na Kakoso au inakuwaje?
Undugu upo kwa sababu sasa hivi tushakuwa familia. Lakini before ilikuwa hatufahamiani.
Tunajua kwamba mtu mwingine akifungua labda pengine YouTube yake na vitu vingine, kuna wengine wanajisimamia wenyewe na kuna wengine wanakuwa hawasimamiwi na mtu. Nataka tujue kwa upande wako management yako imekaaje hadi hivi sasa?
Mimi ni msanii wa Clam, lakini bosi wetu hatubani kufanya kazi zetu. Kwa mfano kama mimi sasa hivi pia nimefungua YouTube channel yangu. Ukiingia YouTube ukiandika Mwasi Kakoso OG unanipata. Kwa hiyo kuhusu uongozi wangu uko vizuri, bosi wetu hana roho mbaya, director wetu pia hana shida. Kama Mungu amekubariki unapata vifaa, anakuruhusu unafanya kazi zako na huku kazi zake unafanya. Kikubwa tu ni kuzingatia kanuni na sheria za kazi. Unapohitajika kwa bosi upatikane kwa wakati, uwe mtiifu na nidhamu. Lakini management ya Clam haikuzuia kufanya kazi zako. Kikubwa tu uzingatie sheria na nidhamu za kazi basi.
Siku tukio la jana nimeona baadhi ya wasanii, sio baadhi, wasanii wote waliocheza Snake Boy wapo. Na mara nyingi ni ngumu sana kukuta mtu umefanya jambo wote wakawepo. Labda sijajua pengine mnaishije maisha yenu, pengine mnaishi kwa ushirikiano sana au imekuwaje? Sababu nimeona pia Clam Vevo, wakina Sengo, wakina Kipara, wote nimewaona siku ya jana, kina Mbwela. Labda siri ni nini? Sababu pengine nataka nijue kwa upande wako unaishije na wenzako.
Kiukweli sijisifii, ila mimi kila mtu naishi naye vizuri. Hata mtu akinikosea mimi ni mtu ambaye nasamehe, sipendi kuweka kinyongo moyoni, ni mtu ambaye moyo wangu ni safi. Ni ingekuwa nimeishi nao kwa ubaya, wasingeweza wao wote kuacha kazi zao kuja kunisapoti kwenye swala langu la dua. Wamenisapoti kwa sababu tumeishi kwa upendo, tunapendana, tunasapotiana, tunashauriana na pia tunasaidiana. Sio jambo rahisi bosi kuacha kazi zake kuja kusapoti wakina Mbwela sijui kina nani. Ni kwa sababu wote as family na tunaishi kwa upendo. Na ndio maana wote wakajumuika na mimi kwenye jambo langu, kwa sababu niliweka nia, Mungu akinibariki Nikifungua YouTube au kuna vitu nikipata, kwa mfano nimefanikiwa kupata kamera, nimefungua YouTube, sio kitu rahisi kwa muda mfupi mtu kupata hivyo vitu. Nikasema lazima nifanye sadaka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo nimefikia. Wapo watu wengi hawana kamera, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimebahatika nimepata kamera. Hivyo kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana nikafanya sadaka, nijumuike na wenzangu kwa pamoja tufurahi.
Vipi, umeolewa?
Hapana.
Haujaolewa?
Lakini mtu ninaye.
Upo kwenye mahusiano? Yupo hapa Tanzania au upo nje?
Hiyo ni wakati mwingine tutazungumzia, lakini yupo.
Yupo.
Ananisupport mpaka hapa nilipofika. Ukiondoa mabosi zangu, yupo mtu ananisupport.
Kwa nini tusizungumzie hata leo?
Ikifika wakati wa kumzungumzia tutamzungumzia, kwa sababu hapendi mambo ya social media, hapendi. Lakini ikifikia wakati wa Tanzania wanapaswa kumjua, watamjua kwa sababu watamfahamu tu muda ukifika.
Shemeji umempata ukiwa tayari ushakuwa Mwasi Kakoso au kabla?
Ukweli nimempata nikiwa kwenye tasnia
ya Snake Boy. Okay. Sawa. Lakini labda kitu ambacho pengine sisi hatukijui, tabia yako ambayo sisi yani kuachana na ile ambayo umeonyesha kwenye Snake Boy, tabia yako nyingine ambayo pengine wewe unayo nje ya Snake Boy ni tabia gani?
Sijajua nazungumzia tabia gani, nielewe kwanza swali kabla sijajibu.
Kwenye Snake Boy ulivaa uhalisia wa Kakoso, namna anavyocheza ukovaa kweli kweli, ukawa ni mtu mwenye misimamo na mtu mwenye kufikiri na mtu mwenye akili sana. Sasa nataka nijue maisha yako halisia wewe mwenyewe, namna unavyoishi mtaani kabisa, Mwasi mwenyewe OG.
Okay, vizuri. Maisha yangu halisi ni mtu mwenye upendo kweli, nina huruma, lakini mtu pia mwenye msimamo na maamuzi. Nikisema kitu yes ni yes, nikisema no ni no. Nasimama kwenye njia zangu, naamini kunapo mimi, nafurahia mafanikio ya kila mtu kwa sababu naamini kila mtu ana riziki yake Mwenyezi Mungu ambaye amempangia. Siwezi kuona wewe unafanikiwa mimi nikachukia, kwa sababu wewe una riziki yako, mimi na riziki yangu, na pia tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo sipaswi kuchukia mafanikio ya mtu kwa sababu huwezi kuijua kesho yako, nani atakusaidia, nani atakufaa. Kwa hiyo kwa maisha halisi mimi ni mtu peace na huruma na upendo, lakini pia nina msimamo na maamuzi yangu. Ni mtu ambaye simdharau mtu yoyote. Ya, naheshimu kubwa na mdogo. Labda tu mtu akienda kinyume na mimi, kila binadamu ana upande wa pili. Lakini kwenye maisha halisi niko safi kabisa. Yaani moyo wangu safi, sina shida na mtu.
Hauna shida.
Niko busy tu na maisha yangu, nafikiria maisha yangu basi.
Sawa. Pia nataka turudi kwenye upande wa movie ya Snake Boy. Nadhani yaani kiukweli umekuwa ni mtu wa karibu sana na familia ya Snake Boy, na kama ulivyosema wewe ni msanii wa Clam na sasa upo kwenye geng yako wewe mwenyewe. Sasa mimi ninatamani kujua kwa sababu Snake Boy kuna kipindi tulisikia inaweza kaishia namba 40 lakini hajafika huko. Pengine unavyohisi labda ulivyokaa karibu na Clam Vevo na director pia walisemaje labda?
Hilo swali sasa si la director jamani, mimi nakujibuje? Lakini wao wana hekima na busara kuona walisema inafika 40 lakini ikaishia ya 38. Nafikiri wanazo sababu za msingi sana kufanya hivyo.
Kwenye Snake Boy rafiki yako mkubwa sana ni nani ambaye ukiwa na shida, ukiwa na jambo lolote unamshirikisha na anakusaidia?
Kiukweli rafiki ambaye nikiwa na shida ya dhati ya ushauri kila kitu ni director Kakoso.
Kakoso. Naona wasanii wengi Kakoso, Kakoso. Kakoso ni mtu aina gani?
Ni mtu mzuri. Ukimuelewa ukamfahamu, basi usipofanikiwa utakuwa huna akili ya maisha. Kwa sababu ni mtu ambaye ana maono makubwa. Ukiwa ni mwanafunzi mzuri, ukampa muda, ukamsikiliza, ukafata njia zake, ukaongeza na Mungu alichokujalia, unafika mbali. Kwa kwangu ni kaka mzuri, ni rafiki mzuri. Hivyo, yani Kakoso ni kaka yangu, ni rafiki mzuri kwangu.
Nikiwa na jambo langu limenisibu linaniumiza, namfuata kaka, kuna moja mbili tatu sielewi nifanyaje, ananishauri vizuri. Kwa najivunia Mwenyezi Mungu kunikutanisha na watu sahihi, kwa sababu bila Clam Gang msingenijua. Kwa hiyo najivunia sana kumfahamu Clam, najivunia kumfahamu director, najivunia kuwafahamu wote wa Clam Gang na wote walionisupport kufika hapa, pia najivunia na nathamini mchango wao. Kwa hiyo najisikia furaha sana kwa sababu kiukweli ni muda mfupi nimeingia Clam Gang, lakini muda mfupi ambao Mwenyezi Mungu amenipa mafanikio. Kwa kuwa kiukweli najisikia furaha kwa sababu ni muda mfupi sana nimeingia Clam Gang, lakini pia ni muda mfupi nimepata mafanikio makubwa. Kwangu mimi ni makubwa. Sijui umeelewa eh? Mwaka haujaisha nimeingia Snake Boy, nimemiliki kamera ya Sony 4K, nimemiliki hii kupitia sanaa, sijui mmeiona.